Worship you alone. You are worthy to be praised. You are the Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. Father, in the mighty name of Jesus, we worship you, God, alone this morning. For you are the only one that deserves our honor. You deserve, O Jehovah God, our respect. You deserve our worship this morning, our Father. Thank you because of this day. Thank you because of this morning. Our Father and our God, we want to register, we want to acknowledge of your doings in our lives, oh God. We are so humbled to come before thy presence this morning. Oh my God and my Father, tukisema ya kwamba wewe wastahili sifa. Wewe mwenyewe pekee wastahili sifa. Tunakupenda Bwana, tunakuinua na tunasema ni asante. Umbali huu imekuwa ni wewe Bwana, imekuwa tu ni mkono wako ambao umetushika, imekuwa ni mkono wako Baba ambao umetubeba. Asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako asubuhi ya leo tunapokuja mbele zako Bwana, naomba Mungu ukaweze kututakasa, tukaweze kukubalika kukutolea dhabihu asubuhi ya leo Bwana, ukanene na maisha yetu, ukanene na hali zetu, ukanene Bwana na huyu mzee, ukanene na huyu mama, ukanene na huyu mwanarika, ukanene na hata huyu mtoto, ukanene na huyu mtumishi wako, maana wewe ndiye tegemeo letu. We worship you alone, our God. We give you the glory. We give you the honor. We give you all the adorations, for you are good to us. Thank you, Jehovah God. We love you, God, and we honor your name. For it is in the mighty name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. And somebody said, "Amen and amen." Good morning. Good morning. Habari za asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote unanipokea kutoka asubuhi hii. Nafahamika kama Pastor Mwangi. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amekuwa mwema kwangu katika maisha yangu. Amenihifadhi na nimemuona akiwa Mungu wa kuaminika. Na kwa hivyo asubuhi ya leo ninakukaribisha ili tukaweze kushiriki pamoja neno la Mungu ambalo ni neno la ukweli, ambalo ni neno ambalo liko na uhai, neno ambalo linabadilisha, neno ambalo linafanya maisha yetu yakawe na utofauti, neno ambalo lilisemwa wakati ule mambo yakiwa hayakuwemo yakawa. And the same word even this morning, we are going just to believe in it. So ninakukaribisha sana sana sana. Sijui unanipokea ukiwa maeneo gani. Wow, I love Jesus. I love Jesus. Napenda huyu Mungu kwa sababu amekuwa mwaminifu. Amekuwa mwaminifu katika maisha yangu na bila shaka nimemuona na nafurahia ndani ya wokovu, maana Mungu ni mwema. Tunasema kila wakati our God is good, and we are going to talk about God go with us. We are still in the Happy New Year. Even before tuweze kuingia pale katika neno ambalo nimelipea kichwa God go with us. Kuna siku nilikuambia ya kwamba tunahitaji Mungu sana, na ukipatana na mtu ambaye anakuambia hauhitaji Mungu, nilikuambia ukaweze kujua that is your enemy number one. That is your enemy number one. If you find somebody who tells you in this life you don't need God, just know that is your enemy number. Zaidi ya vile unavyoweza kufikiria katika jina la Yesu Kristo. And because of time, in the interest of time, tunakutana mapema. Pole, nimechelewa kidogo kwa sababu ya kuset. Unajua network wakati mwingine tulikuwa tunafaa kuwa tumeingia exactly at 7:30, lakini kabla nini mitambo ikubaliane, kuna wale wananifuata kule upande wa Facebook, kuna wale wananifuata upande wa TikTok, na naona pale kama uko upande wa TikTok, make sure you tap that screen. Tuliagree ukiingia hapo guza hiyo kitu mpaka ijue ya kwamba umefika. Usikuja pale tu nichungulie na hapa katika jina la Yesu Kristo. Wale wako upande wa Facebook na nyinyi una comment, una like, una share. Hata wale tuko upande huu wa TikTok, you comment, mahali tunafaa kusema amen, maana huwezi ukanisikia tu, maana siwezi nikakusikia wewe ndio unasikia sauti yangu. Sema amen hapo katika comment section. Naona nabii wa Mungu pale, nabii mkubwa wa Bwana, Prophet Aaron, Prince Jesus. I don't know, niko na network hitch, mtanielewa tu kidogo. Niko na network hitch, kuna wakati inakuja, kuna wakati inaenda, na kwa hivyo sijui kama nitapost kiasi hapa nione kana kwamba nitaweza, sijui kama mnaniona. Amen, mnaniona? Hiyo network kuna vile inafanya vituko. So wacha tuone kama itatukubalia. Ikileta maneno tutajua tu kama tutahama. Unajua kuna wakati mwingine network hapa inakuja inaleta shida, lakini tuna hope ya kwamba Mungu atakuwa pamoja nasi na atatembea pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Na let me see if we can have an option two. Na ni vizuri mniambie pale katika comment section kama mnanipokea kabla hili neno najua ni kubwa kiasi, kwa hivyo nitalifanya leo na pia nitamalizia siku ya Tuesday. Kama vile nitakuwa namalizia lingine nililoanza siku ya Sunday pale kanisani, maana halikuweza kufika mahali Mungu alikuwa amepanga katika jina la Yesu Kristo. So I'm trusting God that the network is going to behave. So just make sure you bear with me there, na najua ya kwamba tutabarikiwa na Bwana. Tutasonga nayo ikiwa vile ilivyo. Kwa nini tunasema God go with us? When we read the book of Deuteronomy 31 and verse 8, the Bible says the Lord himself goes before you and will be with you. He will never leave you nor forsake you. Do not be afraid. Do not be discouraged. Haya ni maandiko ambayo yalinenwa wakati ule wa kitambo, lakini siku ya leo tunapo jipata katika wiki ya kwanza ya huu mwaka, there is a journey ahead of us. Kuna safari ya miezi 12 ambayo iko mbele yetu, na maandiko inatupatia uhakikisho ya kwamba that God is going to go with us in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Na kama Mungu ataenenda pamoja nasi, wacha nione kidogo hapa kama nitaweza Kufanya marekebisho kiasi ili tuache kuhanghang. I don't know. Sijui kama niko na, unajua sasa nyinyi mko pande ile ingine ndio mngekuwa mmenisort hii maneno hapa. Ndio, Sijui kama, oh my God, sasa nimerudi tu pale pale. Sijui kama watu wa Facebook, si mniruhusu tu nichange hii kitu bwana. Hata kama nyinyi najua mnaniona saa hii, wacha tuone kama tutabadilisha hii kitu ili tuone kama tuta. Sasa najua haita, maybe hiyo inaweza kuwa a bit better. Na mniconfirmie katika comment section kama saa hii niko live ama bado niko pande ile mnaniona hivi hivi. Niconfirmie. Niconfirmie kabla niweze kusonga ili tukaweze kuelewana katika jina la Yesu Kristo. Na mtu anaitwa David Kenywa. David Kenywa anakuanga kule upande wa Mutwati. Asante sana, Mungu akubariki. Nimepokea sadaka yako na nashukuru Bwana kwa sababu ya hiyo. Mungu akutendee mema na ajibu maombi yako kama vile umekumbuka mtumishi wake na hakuwa anatarajia. Hata wewe Mungu akukumbuke katika jina la Yesu Kristo. Sijui kama nimeweza kurudi, watu wa TikTok, kama unaniona huko si uconfirm kama nimeweza kurudi live. Watu wa Facebook, si uniandikie hapa katika comment section, uniambie kama nimeweza kurudi. Maandiko inasema ya kwamba, nimesema uniconfirmie kama nimeweza kurudi, depending unaniona upande wa Facebook ama wa TikTok. Maandiko imesema the Lord himself goes before you. You know, a journey of 12 months sio safari hivi hivi. Na nilianza kuambia ya kwamba tulikuwa tunanenea malango ya mwaka mpya, na tulipokuwa tunanenea malango ya mwaka mpya nikakwambia aje, ni vizuri kuelewa unapoanza safari unahitaji Mungu akaweze kuenenda pamoja na wewe. You need God to go with you. The moment you set off or the moment you say that I'm going on a journey, kuna malaika wa ufalme mwingine ule wa giza huwa wanainuka, maana wao ndio wanaelewa kule unakoenda, wao ndio wanaelewa vizuri kile wewe utakuwa kesho. Na kwa hivyo lazima ukuwe umeamka katika anga ya kiroho ukaweze kuelewa. So there is a journey ahead. And katika haya maisha tunapata ya kwamba tuko na various seasons of change, tuko na new chapters, tuko na uncertain paths. Like now hatujui maisha itaenda namna gani. Kila mtu anajiuliza 2025 imeisha, now how do I go about it this year? And that is why I came to tell you this. We need to tell God to go with us. Like Moses said those days, ya kwamba usipoenda pamoja nami, hata nami sitaki kutoka hapa. Praise the name of the Lord. And so, whether it is moving to a new city, or starting a new job, or facing a new health challenge, or stepping into a known ministry, our heart should always echo this prayer: God, go with me. And if God goes with us in the year 2026, everything that we do will be a success. Everything that we are going to touch, it is going to expand in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. And so, this prayer isn't new. From the time of Abraham leaving his father's native land, ilikuwa inaitwa Ur, kwenda mpaka wakati wa Musa akiwa anawaongoza wana wa Israeli kule jangwani. Tunaenda mpaka wakati wa Joshua Wakati walikuwa wanavuka mto Yorodani, tunafika mpaka wakati wanafunzi wa Yesu, the disciples, they were sent into all the world. God's people, we have always needed this assurance that God go with us. And I came to tell you this morning, I came to tell us this morning, we need God to go with us because we cannot do it without Him. And my point number one says, the promise of His presence. According to the word, Exodus 33:14 to 15, Moses akasema, the Lord replied, my presence will go with you. Hapa alikuwa ameambia Mungu, mimi sitaki kutoka hapa kama uwepo wako hautaenenda pamoja nami. Akasema mimi siwezi kutamani kuondoka. Kama vile nimekuja nikakwambie, usitamani kuondoka, Maggie Francis, bila uwepo wa Mungu. Mamjoki, Edgar, without the presence of God, don't desire to do things in this year without involvement of God, because there is the promise of his presence. Anamwambia Musa, my presence will go with you and I will give you rest. Whenever we engage the presence of God, the assurance of our peace, the assurance of our rest is guaranteed. Bwana Yesu asifiwe. And then Moses said to him, if your presence does not go with us, do not set up from here. Huyu ni Musa anaongea na Mungu, na ujue walikuwa anaongea one on one. Anamwambia kama uwepo wako hauendi pamoja nasi, kama vile nimesimama siku ya leo kama Musa wa wakati ule kwako wewe, ambaye unanitizama, ambaye unanisikiza, ambaye huwe unanifuata, ya kwamba kama uwepo wa Mungu hauenendi pamoja nasi, hata nami sitamani kuondoka pale. And Moses understood that without God's presence, the promised land was just another desert. Unajua, unaweza toka katika kazi hii unaingia katika ile kazi, lakini kama Mungu hatakuwa pale, kile kilichokutoa katika ile kazi nyingine bado kitakuwa kimekugojea kule kwingine. Kwa hivyo unahitaji Mungu akaweze kuenenda pamoja nawe, akaweze kuondoka pamoja nawe, ili maisha yako yakawe na utofauti. Let me tell you, your destination means nothing without the divine companion of God. Amen. Unaweza kuwa unasema nataka kufunga safari hapa, nitoke hapa niende Saudia, maana maisha imekuwa magumu hapa Kenya. But let me tell you, if you don't go with God, wewe unaweza kuwa umesikia so many success stories ya wale wameenda kule na wamerudi na wamepata mali, lakini kama Mungu hataenenda pamoja nawe, it will be another struggle for you. It will be another nightmare for you. So we need the presence of God. We need God to go with us. Hey, I cannot even imagine that there is a moment I desired to move without the presence of God. So, as this morning, we must to cultivate Moses' holy insistence. If you are not going, I am also not going. Unaambia Mungu kama hauendi pamoja nami, hata nami siendi. The Bible says in the book of Matthew 28 and verse 20, and surely I am with you always to the very end of the age. This was the final promise of Jesus to his disciples. Alikuwa anaondoka akawaambia ya kwamba mimi nitakuwa nanyi hadi mwisho wa nyakati. Amen. Na haikumaanisha ya kwamba aliwaambia ya kwamba atakuwa pamoja na wao, that they are not going to get difficulties, that they are not going to get Themselves in hard circumstances. But alikuwa anawaeleza ya kwamba as long as I am with you, you are going to succeed. You are going to become victorious. You are going to endure through persecution, through hardship, through even martyrdom. We remember hawa mitume wengine waliweza kuchemshwa na nyungu, wengine waliweza kukatwa katwa na shoka. Haleluya! Lakini Yesu alikuwa pamoja na wao. Bwana Yesu asifiwe. And point number two, I want to talk about the reality of his guidance. I have talked about the promise of his presence. Amen. Peter Kamua, unaniuliza Mohuji, Happy New Year, Happy New Year, my brother Peter Kamua. The reality of his guidance. And we get this from the book of Psalms 23. It is almost a memory verse. The Bible says from verse 1 to 4, I want to pick a few sentences here. The Lord is my shepherd. That is what the Bible says. I lack nothing. It continues to say, even though I walk through the darkest valley, I will fear no evil, for you are with me. I want you to notice this progression. The sentence that says, He leads me beside still waters, but also through dark valleys. God's presence does not mean the absence of difficulty, but his guidance within it. The shepherd does not abandon the sheep when the wolves approach. His rod and the staff will become more evident. So Mungu anapotembea pamoja nasi haimaanishi ya kwamba hatutapitia mambo, lakini kuna ile fimbo yake na gongo lake litafanya adui zetu wakaweze kustuka na wakaweze kuondoka. Mtu mmoja aseme amen. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa ya kwamba if God is not going with you, ukipatana na yale mambo ambayo yanakuwa kule mbele, ukipatana na zile shida ziko kule mbele, utajipata ya kwamba mambo yamekukalia vingine. Praise the name of the Lord. And so you need the presence of God and his guidance. Bwana Yesu asifiwe. The book of Isaiah 43, verse 1 to 3, the Bible says, when you pass through the waters, I will be with you. Unapopitia katika maji makuu, nitakuwa pamoja nawe. When you walk through the fire, you will not be burnt. Remember Shadrach, Meshach, and Abednego. God had the power to shield them from not being thrown into the fire furnace. Lakini Mungu maana alikuwa anataka kutengeneza ushuhuda, akaruhusu waweze kutupwa ndani ya moto, lakini akaingia ndani ya moto akawa pamoja na wao, hawakuweza kuchomeka. Praise the name of the Lord. So God does not promise to keep us from the floods. God does not promise to keep us from the fires, but to be with us in them, to be with us in the floods, to be with us in the fire. And so even if in the year 2026 there will be floods, even if in the year 2026 we are going to walk through the darkest valley, God presence will be with us because we have prayed to have it. Bwana Yesu na asifiwe. Hallelujah. Praise the name of the Lord. My point number 3 says the comfort in our fear. Mahali tunapata hakikisho na utulivu wa moyo hata kama kuna uoga. Joshua 1 verse 9, the Bible says, it is almost a memory verse. Have I not commanded you to be what? Be strong and courageous.
Do not be afraid. Do not be discouraged. For the Lord your God will be with you wherever you go. And I came to speak as a prophet of God. Have I not commanded you? God is asking you, brother. God is asking you, sister. Have I not commanded you to be strong and courageous? Do not be afraid. Do not be discouraged. For the Lord your God will be with you wherever you go. Huyu ni Mungu ambaye anasema ya kwamba God is going with us, and so we shall not fear, because we are assured that he will be there for us. So God does not want people who carry out the fear. Anahitaji watu ambao wako na ushujaa, maana wamesimamiwa na shujaa mkuu ambaye ni Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. So God gave this command to Joshua as he faced an impossible task. He was leading a nation into battle for the promised land. The command to courage wasn't based on Joshua's abilities, but on God's presence. Kwa hivyo kuna wakati Mungu ataangalia, anaona hata kile tu kinakusumbua, unahitaji tu kuwa courageous ndio uweze kukipitia na ndio uweze ukamaliza. Na maandiko ndio inasema hivi in the book of 2 Timothy chapter 4 and verse 7. But the Lord stood at my side and gave me strength. This was Paul. Alikuwa anaongea akiwa ametupwa katika gereza kule prison, na alikuwa anagojea kuhukumiwa, lakini alikuwa na ushujaa ya kwamba akasema, Mungu kasimama upande wangu na akanipatia nguvu. Ni wakati mwingi wa Kristo tunapopitia shida, huwa tunaangalia tunaona ni kana kwamba Mungu hayuko pamoja nasi. And so in the year 2026, even if things are going to become messy, as long as God is going with us, we are going to have the grace to overcome. We are going to have the grace to see the success and the victory of God in our lives. Bwana Yesu na asifiwe. My point number 4, I'm almost concluding. The Bible says in the book of Deuteronomy chapter 1 and verse 30 and 31. If you are joining us this morning, we are talking about God go with us. Hatutaki kuenda bila uwepo wa Mungu. Hatutaki kuondoka bila uwepo wa Mungu. That's why we are telling God, God go with us in the year 2026. And so this is the call to trust this God to go before us. The call to trust is going before us. Kumruhusu Mungu na kumwamini na kumtegemea aenende pamoja nasi. Tunaongea kuhusu God go with us. We are in the point number 4. And the Bible says, the Lord your God, who is going before you, will fight for you as he did for you in Egypt, before your very eyes, and in the wilderness. There you saw how the Lord your God carried you as a father carries his son. Imagine. Mungu anatukumbusha. So God is not only going with us, he goes before us like a scout preparing the way, like a military commander securing the territory, like a father clearing the path for his children. Kwa hivyo tunapoomba Mungu akaenende pamoja nasi, tuko na uhakikisho ya kwamba ataenda mbele zetu, atatutangulia, atatuongoza ili maisha yetu katika mwaka wa 2026 yakawe na ushindi. John 10 and verse 4, the Bible says, when he has brought out all his own, he goes on ahead of them, and his sheep follow him because they know his voice. Jesus doesn't drive us from behind with threats.
Because he is our shepherd. He leads from ahead with his voice. Yesu mwenyewe anatuongoza akiwa mbele, sio kama vile sisi tunavyoongoza tukiwa upande wa nyuma kondoo wetu. Yesu yeye huwa anaenda mbele zetu kama komanda. Aha. Kama mwanaskauti akiwa anatengeneza njia, akiwa ana occupy territory ambazo anahitaji sisi tukaweza kufika pale. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu na asifiwe. And so in our conclusion, what do we say? In the book of Hebrews 13, verse 5 to 6, the writer to Hebrews applies this promise to us today. God has said, "Never will I leave you, never will I forsake you." So we say with confidence, "The Lord is my helper. I will not be afraid. What can mere mortals do to me?" Amen. Amen. So because God goes with us, we can walk in obedience even when the path is unclear. We can face our fears knowing we are not alone. We can endure suffering with hope because we know one day we are going to succeed. We can step into a new season with confidence. So this week and this new month and this new year, whatever wilderness you face, my brother, whatever wilderness you face, my sister, whatever Jordan you need to cross, my sister, whatever Jordan you need to cross, my brother, whatever unknown lies ahead of you, hear the promise spoken over your life. The Lord goes before you and will be with you. He will never leave you nor forsake you, because he is a faithful God. Bwana Yesu asifiwe. And so, as I conclude so that we may pray this morning, I want to leave you with this line. Second Thessalonians chapter 3 and verse 16. Now may the Lord of peace himself give you peace at all times and in every way. The Lord be with you all of you in the year 2026. I don't know what has been your fear, but I came to tell somebody this morning, you need God to go with you. So as we have spoken this morning, and we have prayed that God goes with us, make sure you obey his voice, because God cannot lead you if you are not obedient. So we need to listen and to hearken to his voice, and then he is going to bless us. In the year 2026, as a servant of God, I kindly and I beseech you that you allow God to go with you. If you are changing from this house to another house, from this city to this city, from one job to another, from one status, maybe you are single and you are getting into marriage, allow God to go with you and you'll never regret. In the mighty name of Jesus, let us pray. Our Father and our God, this morning, we adore your name. We glorify you. Thank you for your word this morning. Thank you for your promises that you will go before us, you will be with us, and you are not going to forsake us in this year 2026. This is our honest prayer and our humble prayer this morning, our Father, that you may go with us in every task, in every way, in every assignment. Lord, how we pray that you're going to go with us. Thank you for this brother. Thank you for this sister. Thank you for this servant. Jehovah God, who are trying their best and they have really suffered in the year 2025.
And they are not sure, they are uncertain about the paths to follow in the year 2026. Lord, I pray that you are going to intervene in their situations. Lord, we pray for courage as you drive out the fear in us. We know, God, that fear is a tool that the devil uses to drive us away from the right way towards our purpose. We trust in you, and Lord, we pray that you are going to guide us. Asante maana unaenda kutuongoza. Asante maana unaenda kuwa pamoja nasi. Asante maana unaenda kutupigania. Asubuhi ya leo Bwana, tunajikabidhi kwako. Tunaleta mahitaji yetu kwako, wewe uonaye katika siri. Bwana, kakutane na kila hitaji la mmoja wetu aliye hapa mahali hapa wakati huu Bwana, na wale watakaopata hii video baadaye. Nina neno ya kwamba kukawe na divine remembrance, divine provision, divine protection, divine favor in every way. Our God and our Father, we desire and we expect to hear from you in the mighty name of Father, because Lord, you're great and there is none like you. Asante hata kwa ajili ya wazazi wetu, tunawakabidhi kwako Bwana, kawakumbuke, kawe pamoja na wao, kawaponya magonjwa yanayojulikana na ambayo hayajulikani. Twaomba kwa ajili ya ndugu zetu Bwana, kawakumbuke pia, kawafungulie malango, kasimame pamoja na wao, kawasaidie Bwana, pamoja na hata watoto wetu. Tunakuhitaji ewe Bwana. Asante kwa sababu ya huduma hii ya Voice of God Ministries International. Ninakuinua Bwana kwa umbali ambao umetuleta. Asante Bwana kwa ajili yangu kama mtumishi wako. Asante kwa ajili ya watu wako Bwana ambao huwa wananifuata. Naomba Bwana ukatukumbuke hata katika mwaka huu in our project, oh God, how we desire that we are going to do your will. Help us, oh God, even as we purpose, Jehovah God, to add value and quality to this ministry. God, also add value and quality in our lives in the mighty name of Jesus. Asante kwa ajili ya kanisa lako, na waombea wateule wote, na waombea watumishi wako. Bwana kashuke, Bwana kaonekane siku ya leo, kawafungue watu wako manyumbani, wakaingie katika nyumba yako, wakaweze kupatana na sauti yako, ili Bwana maisha yao yakawe na utofauti. Nitakapokuwa nasimama mbele ya watu wako, naomba Bwana ukanitumie tu kama chombo, nazo sifa na utukufu zikawe ni zako, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuinua ewe Bwana ambaye huwa ninategemea katika wiki hii ya pili ya mwezi huu wa Januari. Naomba Bwana ukatuongoze, naomba Bwana ukatutangulie, naomba Bwana ukatupiganie katika kazi za mikono zetu. Bwana tunazibarikisha, si ni wewe ulisema utabariki kazi za mikono yetu? Bwana tunakuletea zote, ukazibariki na Bwana tukaongezeke, tukawe kielelezo Bwana cha wabarikiwa wako tunapozidi na kukutumikia, maana wewe ni Bwana na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ninakuinua Bwana na ninakushukuru, na ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Sema amen and amen and amen. So may God bless you, may God do you well. Ninapomalizia pia nataka kuleta tangazo, maana tulisema ya kwamba tutafanya tangazo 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 hii mwezi karibu yote. Tangazo la kwanza, programu zetu zimebadilika. Tunakuanga na programu mbili kwa wiki. Programu ya kwanza inaanzanga siku kama ya leo ya Sunday asubuhi 7:30 am to 8:15 am. Ukiangalia saa yako ni 8:18 now. Pia tunapatana siku ya Tuesday Masaa ya jioni 8:15 p.m. To 9 p.m. Kwa hivyo ni vizuri uweze kuelewa vile tumebadilisha wakati, our schedules. Sunday morning like today 7:30 a.m. to 8:15 a.m. Tuesday evening 8:15 p.m. To 9:00 p.m. Tangazo la pili, tuko na project katika huduma hii ambayo nafanya hapa, natumika hapa. Tunataka kuongezea quality na value katika broadcast zetu. Kwa hivyo tutakuwa tunapeana kwa ajili ya kununua a good video camera, mataa ndio zinaitwa lightings, na pia vitu za sound, tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2026. Kwa hivyo tutakuwa tunapeana kuanzia saa 7 hadi 6 p.m. Tutakuwa tunapeana kwa ajili ya hiyo kazi. Na kwa hivyo kama uko upande wa Facebook, upande wa TikTok, upande wa YouTube, ama WhatsApp, mahali utapata hii video, hakikisha ya kwamba umeweza kuniandikia ujumbe katika nambari yangu, nitakwambia tutakuwa tunafanya namna gani. Unaweza ukapatiana pledge yako, nitaiandika mahali na nitakuwa nakukumbusha. And as we add value and quality in this ministry, I am no, I know, I know, and I know, and I know that God is going to add value and quality in your life in the mighty name of Jesus. So those are the few announcements zenye nilikuwa nazo. Mungu akubariki, akutendee mema, maana yeye ni mwema na kila wakati yeye ni mwema. Shalom, shalom, shalom. Tupatane kanisani. Oh my God, tupatane kanisani leo ikifika 11:30 a.m. 11:30 a.m. Get tuned. Kama ni upande wa Facebook, get tuned there. Kama ni upande wa TikTok, get tuned there, maana nitakuwa live. I will be continuing with the last Sunday message. Being intentional with God this year. Hey, hey. Being intentional with God. Kwa hivyo uhakikishe ya kwamba uko pale, si ni kweli? Wangapi wanasema yes? Wangapi wanasema nitakuwa? May God bless you. Shalom, shalom, shalom.